Aina ya somo ambalo tunaenda kujifunza, utaanza kuexperience matokeo kwenye ulimwengu wa mwili ambayo haujawahi kuyadhani, kwa sababu hautakuwa unavichukulia vitu kawaida kama ambavyo ulikuwa unavichukulia. Yaani kwa hizi wiki tatu ambazo tunazo na tunaanza leo, somo ambalo Mungu ameliruhusu mwezi huu wa 11, hata mimi nataka nijifunze nikiwa naongea, kwa sababu ni kitu very sensitive kwenye ulimwengu wa roho ambacho kinatakiwa kilete matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo hakikisha una daftari ama una simu unaandika, na kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, ingia pale Reality of Christ Dodoma YouTube, bonyeza kile kidude kile notification, subscribe alafu. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa kinatumwa utakuwa unakiona. Alafu uwe unalifuatilia hili somo. Ukirudi nyumbani pata muda, fuatilia. Lakini nilitangaza na naona ninakumbusha tena, tutaanza kupeleka masomo kwa watu ambao wameandika kwenye email na majina yao. Kwa hiyo masomo yote ya mwezi wa 10 tayari yako tayari. Nadhani wiki ijayo tutaanza kutoa kwa wale waliokuwa registered, na masomo ya mwezi wa 11 tutaanza kurudi nyuma masomo ya mwezi wa 9, wa 7, wa 8, na tutasema hiyo registration anafanya kaka Abedi. Kaka Abedi simama, utaenda utaandika kwake. Kuna gharama kidogo ya shilingi 10,000 kwa mwezi, kwa sababu kidogo kuna kazi za kufanya. Utakuwa unatumiwa, na tutasema utakuja na flash, utawekewa kila kitu. Ukiwa nyumbani utaangalia, ukienda kijijini utaangalia, ukiwa sehemu yoyote utaangalia, unaweza ukakaa mwanangu. Kwa hiyo jaribu kuandika uweze kupata hayo masomo. Bwana Yesu asifiwe. Andika kichwa cha habari kinasema milango ya kiroho. Milango ya kiroho. Huu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Huu ni nini? Kwa nini tumeweka huu mlango? Tunyoshe mkono watu wawili. Upande huu mtu. Nyosha mkono. Afu na upande huu tena mwingine nyosha mkono. Mmoja anataka kuvolunteer, nipekee mic kule. Mwingine anataka kuvolunteer, nyosha mkono. Upande huu wote hatujui maana mlango. Baba mtulia kidogo. Yaani mgeni anataka kujibu, sisi wenyeji tupo. Kaka Mbise pale. Upande huu anataka kuvolunteer. Haiwezekani wote wakawa wanaume. Hapana, upande huu atoke. Okay, done. Tuanze kwa kaka pale alinyosha. Unaelewa nini maana?
Maana ya mlango ni sehemu iliyotengwa rasmi kwa ajili ya kutoka ama kuingia ndani.
Yes, tumpigie makofi. Ni sehemu maalum iliyotengwa kwa ajili ya kutoka na kuingia, si ndio? Maana yake ni kikwazo kipo, si ndio? Ni kitu kinachotenganisha upande mmoja na upande mwingine. Katikati karibu kaka Mbise.
Na Yesu asifiwe. Mlango unamaanisha kuruhusu, kama alivyosema baba, kikwazo, lakini pia kutoruhusu kila mtu kuingia.
Kutoruhusu kila mtu kuingia. Ule mlango tukifunga, kuna watu ambao wako nje hawataweza kuingia. Lakini hapa hatuwezi kufunga. Kila mtu anaweza kuingia. Sijui kama mnaandika hizo point. Andika kila anachokisema sababu ina maana. Tumalize kwa Pendo hapa. Kuja kupe mic. Maana tofauti. Sema tu.
Ni kitu ambacho kinawekwa kwa ajili ya kuzuia, kuruhusu au kutokuruhusu kitu kipite.
Inaruhusu ama kutokuruhusu kitu kipite. Ukiwa kwenye nyumba Ukijenga nyumba yako, kuna mlango wa nje tunawekaga milango, si ndio? Kwa nini tunawekaga ile milango ya nje kama ule pale? Maana yake tunazuia sio kila mtu ana access ya kuingia. Watakaokuwa wanaruhusiwa kuingia ni wale tu watakaofunguliwa na mwenye nyumba ili waweze kuingia. Hello? Ila kama watakaoruhusiwa kuingia ndani ya nyumba, kwa nini ndani ya nyumba tena tuna milango kwenye kila chumba? Kwa nini tusiwe tunaacha wazi? Eti kwa mfano, mtu ana familia yake, ameruhusu watoto tu na mke wake wawepo ndani. Kwa nini ndani ya nyumba tena tuna milango? Jibu lake ni nini? Mama anasema kuna ulinzi zaidi ya ndani. Kaka, tuna limit access. Maana yake sebuleni tunaweza tukakaa wote, lakini chumbani kwa baba na mama hatuwezi kuingia wote. Kuna mlango ambao ni baba na mama wanaruhusiwa kuingia, na wewe mtoto ukitaka kuingia ni lazima baba atoe permission ya wewe kuweza kuingia. Lakini pia kuna mlango wa store ambao unatenga watu na vitu. Lakini pia kuna milango ya vyumba. Kuna chumba cha wageni, kuna chumba cha watoto wa kike, kuna chumba cha watoto wa kiume. Kwa hiyo milango inatupa utambulisho wa kusema anayeruhusiwa hapa ni nani na asiyeruhusiwa hapa ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa milango ya kiroho pia ipo katika ulimwengu wa roho, na pia inatuzuia ama inazuia vitu vya kiroho visiweze kutokea mwilini. Na milango mingi ya kiroho ipo mwilini, lakini hatuijui kama ni milango ya kiroho. Sijui kama naeleweka. Ukienda kwa watu wanaoabudu mizimu, kuna sehemu miti iko mingi, lakini kuna mti mmoja ndipo wanapofanyia ibada zao. Kwa nini wanauchagua ule mti? Kwa sababu ni mlango. Unaweza ukaenda kijijini, tuna makaburi mengi, lakini kuna kaburi moja ndilo tunalochagua kufanya matambiko. Kwa nini tunalichagua lile kaburi moja? Kwa sababu ni mlango wa kiroho. Kwa nini tunaamuaga kuchagua baadhi ya vyakula? Tunasema tunaenda kutoa kafara, kwa sababu ni mlango wa kiroho. Kwa nini tunasemaga hii madhabahu watu wasiichezee? Kuna watu wanasema wengine tusipande na viatu, wengine kuna sababu nyingi. Kwa nini tunaiheshimu madhabahu? Kwa sababu tunaamini hapa kuna nguvu za Mungu. Kwa nini kuna nguvu za Mungu? Kwa sababu ni mlango wa kiroho. Sasa tuna milango mingi sana ambayo tunaishi nayo ya kiroho, lakini tumeshindwa kuijua kwamba ni milango ya kiroho. Leo tutaanza na mlango mmoja. Andika mwanadamu. Fungu na mimi kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 9. Yohana mlango wa 10 mstari wa 9. Soma.
Yohana 10:9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Rudia tena.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mimi Yesu ni mlango.
Swali la kujiuliza, kitasa kiko wapi? Komeo liko wapi? Tumezoea kuona, tukiona mlango ni sehemu inayotutenganisha ndani na nje, na tunategemea kuona mlango unazuia. Lakini Yesu anawaambia, mimi mnaponiona hapa Yesu sio Yesu, mimi ni mlango mninga ama aluminium ama mlango wote unaweza kutaja. Yesu anamaanisha nini anaposema mimi ni mlango? Kuna vitu kadhaa hapo nataka uviangalie. Cha kwanza, andika mlango. Kitu cha pili, kuingia na kutoka. Kitu cha tatu, kuokoka, Alafu kitu cha nne, malisho. Yesu anaposema mimi ni mlango, kuna lugha Yesu anaisema ambayo sio ya kimwili. Yesu kuna lugha anaitumia ya kiroho kutenganisha ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Anasema ingawa mnaniona mimi ni mwanadamu, lakini kuna sehemu nipo, ukitaka kuingia upande mwingine ni lazima upite kwangu. Kuna ulimwengu mpo ambao mnaishi, ulimwengu wa damu na nyama, lakini kuna ulimwengu usioonekana, ni ulimwengu wa roho. Na ili uweze kutoka kwenye ulimwengu wa mwili uingie kwenye ulimwengu wa roho, hakuna mlango unaweza kutumia kuingia ila upitie kwangu. Kwa hiyo ni rahisi ukamwona Yesu ukamchukulia ni mwana wa Yusufu. Ukamwona Yesu kwa sababu anakunywa maji kama wewe, anakula chakula kama wewe, anafanya vyote kama wewe, ukamchukulia poa kwa sababu anafanya vyote kama wewe. Na kwa sababu umemchukulia poa, ukamiss kuna sehemu unatakiwa kuingia, hautaweza kuingia kwa sababu haukuona mlango, ulimuona mtu. Na kwa sababu ulimuona mtu, ulimtreat mtu kama ambavyo unajitreat wewe. Ukashindwa kuelewa kwamba huyu mtu ana pande mbili, ana upande wa mwilini na ana upande wa rohoni. Alipokaa ni yeye mwenye access ya kufungua mlango, akakutoa kutoka sehemu moja akakupeleka sehemu nyingine. Ukienda kwenye madhabahu za kiganga, kuna mtu anaitwaga kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu anawezekana akawa shangazi yako au mjomba wako ama babu tu fulani. Yule mzee ni mlango wa kuongea na mizimu. Ukija ukimwelezea shida zako anasema twende. Wewe ukienda kuwasemesha wale wazee hawasikii, ila yeye akiwasemesha wanamsikiliza. Ni kwa sababu gani wanamsikiliza? Ni kwa sababu ana access ya kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho unamtambua ni nani katika hiyo madhabahu. Ni hatari sana uliyekaa naye ukamtreat kama mwanadamu wa kawaida. Kuna watu wana milango ya biashara haionekani mwilini, iko rohoni. Kwa hiyo ukikaa naye ukapiga naye stori za kawaida, kuna access huwezi kuipata kwake, kwa sababu umemtreat kama unavyojitreat wewe. Kuna watu ni milango ya connection.
Yaani ukikaa naye kama unataka namba ya waziri fulani ama kukutana na waziri fulani, huyo jamaa yeye struggle. Ni dakika hiyo moja umefika. Lakini kwa sababu unakaa naye unamuona ni mtu wa kawaida kama wewe, kuna mlango wako wa kufika sehemu huwezi kuupata kwake. Lakini siku ukija kukumbuka kwamba aha, huyu siye Rose kama Rose ninayemjua, huyu mtu ana access ya sehemu fulani ambayo mimi naitafuta nashindwa kuipata. Na siku ukitambua umuhimu wa mtu ambaye unaishi naye ama unakaa naye, hautaleta mazoea kama mazoea ya watu wengine. Kwa sababu ukileta mazoea, yeye ni mlango, kuna sehemu wa kufungulia uende. Kulikuwa kuna Mafarisayo walikuwa wanajua neno, lakini hawakuwahi kufunguliwa mlango na Yesu kuona vitu vya kiroho. Aliyefunguliwa ni mtu asiyefaa, anaitwa Petro. Aliponyenyekea akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, sistahili hata kusimama mbele zako. Yesu akamwambia, hebu njoo, kuna kitu nataka nikuonyeshe Petro. Kuna ulimwengu mwingine usioujua, wasioujua wanadamu. Ninataka nikuonyeshe kwa sababu tu umetambua mimi ni nani. Kuna sehemu akasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa langu, wala malango ya kuzimu hawataweza kulishinda ili kanisa. Why Yesu anarifaa tena kuna malango? Alafu anasema kuna kitu amekiona Petro kwangu ambacho wengine wote hawajakiona. Maanake kuna access Petro aliweza kuona, alafu akaingizwa. Lakini alipoingizwa bado Mungu anamhatarisha, anasema kuna malango yanayowashinda watu ya kiroho. Hayo malango yapo, na hayo malango ni ya kiroho, lakini yako duniani yanafanya kazi ya ulimwengu wa giza. Uje, kuna mtu ukiwa naye baraka zina flow kwako, na kuna mtu ukiwa naye laana zina flow kwako. Kuna mtu ukiwa naye access inakuwa rahisi kwako. Kuna mtu ukiwa naye ugumu unatokea kwako. Why? Ni kwa sababu ulimtreat kama mwanadamu, wakati kwenye ulimwengu wa roho sio mwanadamu, ni roho, spirit inayofanya kazi. Kuna mtu ukiwa naye unakuwa na amani. Kuna mtu ukiwa naye unakuwa na huzuni. Kuna mtu ukiwa naye kuna tabia fulani huwezi kufanya, lakini kuna mtu ukiwa naye kuna aina ya tabia lazima utafanya. Sio mwanadamu wa kawaida huyo uliyekaa naye. Huo ni mlango. Angalia unaye hang naye out, angalia unayeongea naye, angalia unayecheka naye, angalia unayeomba naye, angalia unayeshirikiana naye, angalia unayemwambia mambo yako, kwa sababu sio mwanadamu kama mwanadamu unavyomuona. Kuna muda ni mwanadamu, lakini kuna muda ni mlango wa mambo ya kiroho kuweza kupita na kuja kukuharibu wewe. Ndio maana nasema light, ukijua utakuwa makini. Chochote mtu anachokisema utakuwa makini kumsikiliza na kusema, Mungu, is this normal? Hapana. Mwanadamu yoyote unayekutana naye sio mwanadamu wa kawaida. Ndani ya mwanadamu ana vitu vitatu. Mwanadamu ana roho, mwanadamu ana nafsi, mwanadamu ana mwili. Nafsi inategemea nguvu ya roho, inategemea nguvu ya mwili. Maamuzi yake inategemea nguvu yako iko wapi. Nafsi inafuata. Huyu mtu wa rohoni ana access ya vitu vyote vya kiroho. Mtu wa mwilini ana access ya vitu vyote vya mwilini. Nafsi inategemea upande upi una nguvu. Ndio maana kama rohoni kwako kuko wiki, unawaza mambo ya kidunia. Sasa hivi tuko hapa, kuna mtu anawaza sambusa. Kuna mtu tuko hapa anawaza mapiano inapita kichwani kwake. Du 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 du. Ni kwa sababu gani? Nafsi yako imevutwa na mambo ya nini? Ya mwilini. Mwili unasababisha unachokiwaza. Usiwaze mambo ya rohoni, kwa sababu mambo ya mwilini yana nguvu kuliko mambo ya rohoni. Kwa hiyo nafsi iko katikati inageuka. Sasa hivi nitawahi kupika pilau na vitunguu hivi. Unawaza. Badala uwaze mambo ya kiroho, kwa sababu rohoni kuko wiki. Lakini hata kama rohoni kuko wiki, huyu mtu hamaanishi kuna muda hawazi vitu vya kiroho.
Lakini kama ni mtu wa rohoni, roho yake ina nguvu kuliko, sababu Biblia inasema siku zote mwili hushindana na nini? Na roho. Mwili haushindani na nafsi, wala roho haishindani na nafsi. Ila mwili unashindana na nini? Na roho. Anamluka nafsi kwa sababu anajua nafsi hana maamuzi. Anafuata upepo. Huyu roho akiwa na nguvu, nafsi haitaanza sambusa, nafsi haitaanza pilau, nafsi haitaanza mapiano. Sitaji jina. Nafsi itaanza kuwaza mifungo. Nafsi itaanza kuwaza muda wa ibada umefika. Nafsi itaanza kuwaza, nisimuumize Dennis, natakiwa nimpende Dennis. Nafsi itaanza kuwaza, natakiwa niwatembelee yatima, natakiwa nikatoe misaada kwa nani? Kwa wajane. Hey, natakiwa nisaidie kanisa, natakiwa nikahubiri injili. Nafsi ile ile iliyokuwa inawaza mabaya sasa inawaza mema. Kwa sababu gani? Roho yako imekuwa na nguvu, imevuta nafsi, haiwazi mabaya. Ukianza kuona unawaza mambo ya kidunia, jua kwamba roho yako ni wiki. Ukiwa unaweza kuwa unawaza kila saa ratiba zako ni yani mambo tu ya Mungu. Upo kwenye gari rapa shatekeshedera mando rabaladi ya basa. Uko kidogo umefungua Biblia, badala kuingia WhatsApp, Instagram na nini, kidogo tu umefungua Biblia. Ujue kabisa umeishinda mwili na nafsi imegeuka kuelekea kwenye roho. Sasa mtu wa namna hiyo, mlango wa kiroho ni rahisi kufunguka kwake kwa haraka sana. Atakuwa ana access ya mambo ya kiroho rahisi, alafu yakija nafsi inakamata kwa haraka. Ataota ndoto, nafsi itakamata ile ndoto. Atakutana na mtu, nafsi italeta neno, hapa kuna kitu, kwa sababu huu ni mlango wa rohoni. Lakini mtu huyo huyo sio kwamba mlango wa mwilini umefungwa. Kuna muda anahitaji kulala, kuna muda anasikia njaa, kuna muda anakasirika. So mwanadamu yoyote anafunguka rohoni, lakini kuna muda anafunguka mwilini. Ukimtriti mwilini ukaacha kumwangalia kama ni mtu wa kiroho pia, kuna access haifunguki kwako. Na ndio maana uharibifu mwingi umetokea kwa watu wetu wa karibu, kwa sababu tulikuwa tunamshindwa kumuona kama ni mtu wa kiroho, tulikuwa tunamuona kama mwanadamu wa kawaida. Lakini kuanzia leo, mwanadamu yeyote, rafiki yako, ndugu yako, mfanyakazi mwenzako, ukimuona usimuone kama mtu wa kawaida, jua huyo ni mlango. Adui anaweza akapitisha vitu vibaya kukuharibu wewe na yeye asijue. Ngoja nikwambie, ukisoma katika Biblia habari za Ahabu, yes Samuel, kitabu cha Samuel, Ahabu na Mikaya. Kuna muda Ahabu akataka kwenda kupigana, akamwambia mfalme wa Yuda. Mfalme wa Yuda akamuuliza, je, hakuna manabii hapa kwako watutabirie kama hii vita tutashinda ama tutapigwa? Akasema nina manabii. Akaleta manabii wa nchi nzima, wakamtabiria nenda utashinda. Alafu akaja nabii mmoja anaitwa nani? Mikaya. Akamwambia hauna nabii mwingine yote? Akasema nina nabii mmoja lakini ananibatilishia mabaya kila siku. Yaani hata hapa nikimleta atanitabiria vibaya. Na kweli Mikaya alipokuja mfalme wa Yuda Yehoshafati akamuuliza, tutaenda tutashinda tutashinda? Mara kwanza akasema mtashinda. Ahabu akamwambia nakudanganya, muongo huyo. Na kuapia kwa jina la Bwana, sema ukweli. Kwa sababu anamjua. Ujue muda mwingine ukipata watumishi wa Mungu tukikuangalia hivi, baba niolewe na huyu kaka tuolewe, na kuangalia kwanza moyo wako ukoje. Kuna mtu jana anakuja tayari kwako ana majibu kwamba baba, yani wewe sema yes. Sasa nikisha kusoma hapa sema tu moyo wako unasemaje mwanangu? Nisije nikakuumiza. Ila nakwambia unataka majibu ya Mungu ama majibu ya pastor. Kuna majibu mawili, majibu ya Mikaya ama majibu ya Mungu. Ukinilazimisha sana nakupa majibu yangu. Wewe olewa tu mwanangu. Kwanza muda umekimbia, usimwachie huyo jamaa, ingia faster. Lakini ukisema baba, Mungu anasema nini?
Na huyu kaka. Ninakuuliza tu, umeshapiga hatua au bado? Sema baba bado. Nasema okay, sasa tumwache Mungu, tumsikilize anasema nini. Ni rahisi sana kuja na majibu ya Mungu kuliko majibu ya pasta. Mikaya akatoa majibu yake. Akasema mtashinda. Ahabu akamwambia ninamjua Mikaya muongo. Wakasema tunakuapia, tuambie. Mikaya akasema mkienda, akasema ninaiona Israeli wakitawanyika. Ninaona Israeli wakitawanyika kama kondoo wasiokuwa na nani? Na mchungaji. Wakasema manake nini? Anasema mkienda utapigwa. Ahabu akasema si nilikwambia atanibatilishia mabaya. Mikaya akasema naliona kutoka mbinguni Mungu akisema ni nani atakayeenda kumharibu Ahabu. Alafu likatokea pepo likasema mimi nitakwenda. Alafu Mungu akasema utafanyaje? Akasema nitaingia kwenye vinywa vya manabii, nitaweka neno la uongo kwenye vinywa vya manabii, watamtabiria Ahabu uongo. Kwa hiyo Ahabu atakwenda kupigana. Imagine, ni manabii wa Mungu, lakini kunaletwa neno la uongo. Ndio maana nasema mtu yoyote yoyote usimchukulie kawaida, ni mlango wa kiroho huyo mtu. Analolisema aidha limetoka kwa Mungu ama kwa shetani. Ukiona chuki, jua kabisa sio yeye, ni mlango. Hata mimi pastor yenu, muda mwingine inawezekana nikatumika mlango. Usiniulize mlango upi sasa. Mume wako anaweza kawa mlango, mke wako anaweza kawa mlango, mzee wako wa kanisa anaweza kawa mlango, mjomba wako anaweza kuwa mlango. Usimchukulie ni mwanadamu wa kawaida. Sikiliza, manabii wote, akatokea nabii mkuu akamchapa Mikaya kibao, akamwambia kuwa na adabu wewe. Yaani sisi sote hapa tuseme neno la uongo, wewe peke yako. Mikaya akasema hivi, kama havitatokea mimi sio mtumishi wa Mungu. Ili ndio lisema, kama halitatokea mimi sio mtumishi wa Mungu. Wingi wa watu haumaanishi Mungu amesema. Watu wanasema sauti ya wengi we we we. Mungu haendeshwi na wingi, wala Mungu haendeshwi na wachache. Mungu anaendeshwa na kusudi lake ndani yako. Hawa wanaitwa manabii wa nchi, sio watu wa kawaida. Ni watu wanaotabiri vitu vya kweli, lakini kwa siku hiyo hawakutabiri vitu vya kweli. Siku hiyo pepo la uongo lilifanya kazi juu yao. Ahabu akaenda vitani na kweli akapigwa akauawa. Israeli ikatawanyika kama alivyotabiri. Ndio maana nasema yeyote unayekutana naye kuwa makini anachokiongea juu yako. Kuwa makini neno analolitoa. Sio muda wote anakuaga mwilini. Kuna muda anakuaga rohoni bila kujua yeye yuko rohoni. Kuna mlango wa kiroho unashukaga kwake bila kujua kuna vitu vya kiroho vinakuja kwake. Na vingi vinavyoshuka kwake sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya kukuharibu wewe. Unatembea na mtu, kumbe huyo mtu anatumiwa. Shetani anajua akileta nyoka kwenye ndoto utajua huyu ni shetani. Hakuletei nyoka, anakuletea mawazo kutoka kwa best friend wako. Ataanza kukwambia vitu vizuri vizuri kwamba tufanye hiki, utamsikiliza, kumbe unashindwa kuelewa uko mwilini, wakati yeye mwenzako saa hiyo mlango wake wa kiroho umefunguliwa kwa ajili ya uharibifu kwako. Ndio maana Yesu anasema mimi ni mlango. Kwa lugha nyingine Yesu anatufunulia siri, anasema wewe ni mlango. Kwa sababu kama alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana, ndivyo ulivyo wewe. Kwa hiyo kama Yesu ni mlango, wewe ni mlango. Anaendelea anasema hivi, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Anasema mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Manake katika huu mlango kuna huku hatari Lakini kuna utu kuuzima. Ukiweza kupita katika huu mlango, kuna vitu havitakufa kwenye maisha yako. Ukiweza kuwa wa kiroho, kuna mauti utaikimbia. Kwa lugha nyingine anasema ukiweza kuruhusu ukaingia kwenye huo mlango, vitu utakavyokuwa unavisikia utakuwa hauvijaji kwa mazoea ya kibinadamu, utakuwa unavijaji kiroho. Ukiona mtu anakuchukia, hautamtreat kimwili, utamtreat kiroho. Mungu, kwa nini nachukiwa? Kuna tatizo gani katika ulimwengu wa roho? Kuna mlango wowote wa uharibifu umefanyika nisioweza kujua? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna sehemu upo wao hawapo. Anasema ukiingia, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Maana yake tunaposema kuokoka, maana yake kuna hatari. Halo? Uwezi ukaokoka, uwezi ukasema utaokoka kama ulipo sio sehemu hatari. Maana yake anasema hivi, yeyote ambaye yuko mwilini ameshindwa kufungua mlango wake wa kiroho, ana hatari kubwa sana ya vitu vyake kuharibika kuliko mtu ambaye ana operate rohoni. Kwa maana nyingine leo ananiambia hivi, kuwa makini, fungua sana mlango wako wa kiroho kuliko mlango wako wa kimwili. Sijui kama naeleweka wanangu. Yaani kwa maana nyingine, kuwa mtu sana wa maombi ili access ya kiroho kwako iwe kubwa kuliko access ya mwilini. Mwilini ni matokeo ya kitu ambacho kinafanyika rohoni. Kwa hiyo uruhusu mlango wako wa rohoni uwe una uwezo wa kusikia, uwe una uwezo wa kuona, uwe una uwezo wa kuperceive, uwe una uwezo wa kusense chochote ambacho kinaendelea mwilini. Ujue kwamba hakijatokea tu mwilini. Kabla ya mwilini kuna kitu rohoni kilikuwa kinaendelea. Nasikitika naongea hivi, kuna watu wanasinzia. Mlango umefunguka. Anasema, anaendelea anasema hivi, ataingia na kutoka. Sijui kama umeona hapo. Anaposema ukiingia, sio kwamba una uwezo wa kukaa huku huku. Una uwezo wa kutoka, alafu ukitoka kwa sababu ushaingia kwenye ule mlango, fungua mlango pepo ingie. Bado una uwezo tena kufanya nini? Wa kuingia. Sio kama naeleweka. Anasema ataingia na kutoka. Yaani kwa maana nyingine, ukiweza kufungua mlango, huu ni mlango wa kiroho, sawa eh? Ule mlango wa kimwili ni nafsi. Ukiweza kuingia katika huu mlango wa kiroho, utakuwa na uwezo wa kucontrol vitu vya kiroho, alafu utakuwa na uwezo wa kucontrol vitu vya kimwili. Kwa mfano, ulikuwa mnywaji wa pombe, ulikuwa ukikaa baa hauwezi ukaacha kunywa pombe. Siku ambayo mlango wako wa kiroho utafunguka, ukauruhusu kutumia mlango wako wa kiroho, mtu yule yule ulikuwa ukikaa baa unakunywa, leo hii kwa sababu nguvu zimeongezeka za kiroho ndani yako, utakaa baa, utaona pombe na utakunywa. Utaenda kwenye sherehe, hautajitenga sema sherehe sio ya walokole hiyo. Ina pombe, ina wine, ina gongo, ina bia, ina mbege, nikienda mimi nitachafua hekalu langu. Ukijiona hivyo, mlango wako wa kiroho bado ni wiki. Hatui controlled na wanadamu. Tutakuwa tunaweza kukaa na makahaba na hatuna namna ya kuzini. Tutakuwa tunakaa na walevi na hatuwezi kunywa. Tutakaa na wavuta sigara, hatutavuta sigara. Tutakaa na wezi, hatutaiba. Ni sisi watu wa rohoni tuna nguvu kuliko watu wa mwilini. Yesu akaenda akakaa na makahaba, anapiga nao story. Wakasema anakaa na nani? Na makahaba. Watu wa dini wanakuja na makanzu yao. Wao na makanzu marefu, wakikaa na makahaba wanaanguka. Yesu hana makanzu marefu, lakini akikaa na makahaba wala hata hasikii kuwashwa.
Mama anamwambia una mume? Sina. Anajaribu kutengeneza mazingira. Sina. I'm a single again. Mama anamtengenezea Yesu nini? Mazingira. Anashindwa kuelewa kwamba mwenzake mlango wake wa kiroho ni mkubwa kuliko wa mwilini. Hana tamaa hata umtege kwa maneno namna gani. Hey. Na nguvu za kiroho mwilini hautapata shida. Yaani kuna sehemu akaenda akaingia kwa Zakayo. Wakasema ha anaketi anakula na wenye dhambi. Ha, sisi washika dini hatukai na wenye dhambi. Unajua ni kwa sababu gani? Wako sana kimwili, wanashindwa kuelewa mwili hauna nguvu ya kushinda kuiba. Yesu haoperate mwilini, ameuruhusu mlango wake wa kiroho ufunguke kwa ukubwa na nguvu ziweze kuja kuliko mwilini. Kwa hiyo mwilini yuko wiki. Hata ukamchukua ukaenda naye club, hata kaa hivi analia tu, anasema Mungu asamee kwa sababu hawajui walitendalo. Mlango wao wa mwilini umefunguka, kwa hiyo wanaendeshwa na dunia kuliko kuendeshwa na nini? Na vitu vya kiroho. Nikiwa nafanyia counseling, kuna watu wanakuja wanafunguka. Mtu anakuja ananuka pombe kabisa. Unadhani namshtaki? Naambia Mungu akusaidie. Ongeza mahusiano yako na Mungu. Jipe moyo, yani jipe moyo kwamba Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kukuokoa. Ukimpa Mungu nafasi ndani yako, roho itaongezeka, alafu mwili utakuwa wiki. Kwa hiyo itafika muda kiu yako ya pombe haitakuwa tena ina nguvu, ila hofu ya Mungu ndani yako itakuwa kubwa sana. Ujue watu wakiokoka kwa sababu wamesikia motoni kuna funza wa moto, alafu atasikia wataunguzwa, watakauka. Huyo mtu hatampenda Mungu, atakuwa anataka kuogopa wale funza. Kwa hiyo anatenda dhambi kila siku, alafu anajua nikimaliza kutenda dhambi naokoka hapo, na yani toba hapo hapo, ili nikifa funza wa moto. Sijui kama umeelewa. Wakati mtu uliyefungua mlango wa kiroho, kuna vitu anasema siwezi kufanya, siwezi kufanya, siwezi kunywa pombe. Sio kwa sababu sina hela ya kununua pombe, sio kwa sababu sina marafiki wanaokunywa pombe. Hapana, siwezi kunywa kwa sababu mahusiano yangu na Mungu sitaki yaharibike. Nikinywa pombe kuna mlango ninaufunga wa kiroho. Kuna vitu ninavyotakiwa kusikia sitaweza kusikia. Huu mlango utafungwa. Na nina maintain huu mlango usifungwe. Ninataka uwe wazi. Kwa hiyo ninalinda mahusiano yangu na Mungu kuliko kulinda mahusiano yangu na mwili wangu. Si kama naeleweka. Anasema ukiweza kuingia kwenye huu mlango utakuwa una uwezo wa kuingia na kutoka. Hey, hey. Utaingia, utatoka. Leo mtamuona Pastor Godfrey anahubiri hapa. Kesho mtamuona amekaa na manager sijui wa makampuni mabaya mabaya. Tukikaa hawanivuti kwao. Tunakaa tunaongea kama marafiki na wahubiria bado nawapenda. Kesho utaniona nimekaa na makahaba wamekuja, wamepanga foleni, na ninakaa nao naongea nao, nawaambia maneno mazuri ya Yesu, lakini bado nawaombea, naambia Mungu atakusaidia. Siogopi kukaa na wenye dhambi eti kwa sababu ninalinda utakatifu wangu. Ukiuona utakatifu wako unaulinda kwa mawazo yako na akili yako, wewe bado ni dhaifu. Wewe bado dhaifu. Tena sio kidogo sana. Ila ukiona, hey, ndio maana nikikutana na wanangu, muda mwingine nakutana wako na watu wa ajabu. Hata ndio kwanza namba Bwana Yesu asifiwe. Anasema asante baba. Amina baba. Ehe, nini? Anasema ehe, ananiongelesha, anambia okay sawa, wasalimie marafiki zako. Naye anaenda ananiintroduce. Jana nilikuwa kwenye duka fulani, nikamkuta mwanangu. Huyu mwanangu yuko vizuri, anafanya mambo fulani hapa hapa Dodoma. Hilo duka kila siku naendaga, kuna vitu naenda kuchukua. Jana nikakutana anaongea na yule mwenye duka. Yeye amesema hivi, baba shalom. Unakujaga na hapa? Hey, huyu ni baba yangu wa kiroho kazi nani kanisani. Wow, nikajisikia amani kwenye mazingira yale, namkuta na mwanangu naye ana access na yule mtu, alafu anamshuhudia, haogopi kumtaja Mungu wake.
Wow, nikasema huyu ndiye Yesu nayemtafuta. Hajaogopa kutokumtaja Yesu wake kwa sababu atavutwa au ataacha. Hey. Tambua mlango unaotembea nao ndugu yangu. Tusogee mbele kidogo. Anasema naye atapata malisho. Naye atapata malisho. Kumbe ukiingia ndani ya huo mlango kuna vitu vinafanyika. Kuna vitu vya kiroho vinafanyika. Kumbe kwenye mlango wote wa kiroho kuna chakula cha kiroho kwenye huo mlango. Ukifungua mlango wa Yesu kuna chakula cha kiroho unatakiwa kula. Ujue wewe ni matokeo ya unachokisikia na unachokiona, ndicho chakula chako. Ni kwa sababu gani unasema wewe ni maskini? Kwa sababu unachokisikia na unachokiona. Kuna chakula Yesu anasema ukila iko chakula, hautatamani kula vyakula vingine. Kuna tabia ziko ndani ya huo mlango. Ukiingia katika huo mlango, kuna tabia ziko huko. Ukitoka kwenye hizo tabia hautakuwa unasusasusa tu wewe. Hautakuwa unanunanuna tu wewe. Muda wote utakuwa na furaha. Wakikukera unacheka tu. Wakinuna unacheka tu. Unawakumbatia tu. Ni kwa sababu gani? Aina ya chakula unachokula kina uwezo wa kudifiti vyakula vingine vyote vinavyokuja. Swala la kujiuliza, unakula chakula gani? Ukila baga na ufanye mazoezi, kuna siku utachukua kitololi, kitambi utakiwa kwenye tololi. Junk nini? Junk food. Ukipenda kula wanga sana, uzito utakaoongezeka, kuna siku utapata shida ya moyo. Chakula unachokula ndio matokeo yako ya kesho. Kunywa sana pombe, kuna siku vitu vitafeli. Ukianza kula vyakula vya maana na unafuata kufanya mazoezi, unakimbia kimbia kidogo, jasho linatoka, uta maintain mwili wako. Unachokiingiza ni matokeo ya kinachotoka. Unachokila kila siku, unapospendi muda mwingi kusoma neno la Mungu, kuomba, kufanya vitu vyote vya kimwili, ni chakula cha kiroho kwa ajili yako. Ukiacha ukawa, sikiza sasa, chakula cha kibinadamu, umbea ni chakula, masengenyo, unasikiza sana bongo flavor ni chakula. Endelea kuwasikiza kina nani hao hao, ni chakula kinakaa kinakaa. Na chakula siku zote kinataka kuleta matokeo. Ukiongea na watu utaanza kutukana. Umepata wapi matusi? Chakula ulichokuwa unakisikiza unakula ndicho unachokitoa. Sikiliza, ukimfundisha mtoto upendo, umempa pipi, unamwomba tena anakupa. Hata kwa wenzake ukimpa, atakuwa anamegea, anawapa. Usipomfundisha utamuona ni mchoyo. Ameutoa wapi uchoyo? Kwa kuangalia unachomfundisha. Kwa hiyo siku zote anasema kuna malisho nitakupa, chakula changu ndo hiki ni wapacho. Kuna chakula cha kiroho ambacho utakuwa unapata kidogo tu kwa siku. Unasema siwezi kulala bila kusoma mlango mmoja katika Biblia. Kwa hiyo katika siku 30 umemaliza milango 30. Niambie, utakuwa unahifadhi ndani ya maneno ya Biblia kiasi gani? Mtu akikutukana, kitu cha kwanza halijitusi, linakuja mstari wa Biblia, waombeeni wanaowaudhi. Unasema Baba naombe, anasema wasamee 7 mara 70. Haukasiriki. Ni kwa sababu gani? Ndani yako kuna chakula kinacheua tu. Hey, hey. Ukitukanwa kuna chakula kinacheua. Ukilala chini kuna chakula kinacheua. Ukinyimwa ada kuna chakula kinacheua. Chakula gani kinachocheua kutoka ndani yako? Ndio utajua uko mlango gani. Mtu Yesu anasema akikupiga shavu hili mgeuzie na hili. Hii mnadhani ni rahisi? Kama hauna malisho ndani yako, hauna chakula, akikubabua hapa utasema ngoja.
Unantania wewe. Ni kwa sababu ndani yako kuna mlango umeingia na kuna aina ya chakula ndicho unacholishwa. Huyo unayekaa naye, unamwangalia pembeni yako. Kuna watu sitaki niwaangalie. Huyo ni mlango. Kuna vitu vya kiroho na kuna vitu vya kimwili vinapita kwake. Mtu akikuuzi, unachokitoa itadetermine uko mlango gani. Uje nikimfinya hapa mwakapala na akasikia maumivu, jibu atakalonirudishia ni rahisi kujua huyu jamaa yuko mlango gani. Na sikiza, kutambua hatutambui tukiwa katika nomo. Ukipita katika changamoto ndio utajua mlango gani kwako uliufungua sana. Kuna mwanangu mmoja akaja, amepokea message asubuhi, anambia mimi na wewe it's over. Anakuja analia, baba, maombi gani naweza nikamwombea mtu afe? Nimekaa naye miaka 6. Huwezi jua hata ile biashara mimi nilimwezesha. Huwezi jua jinsi ambavyo nimejitoa kwao, kwenye misiba ya kwao, kwenye kila kitu. Mimi hawezi kunifanyia hivi. Maumivu haya yanatakiwa na yeye apate adhabu yake. Maombi gani baba nielekeze? Anambia mwanangu, tulia. Unaambia umekula mchana? Hebu tena tukale kwanza. Una nini? Nashusha moto. Lakini unapopita kwenye magumu ni rahisi kujua mlango gani umefunguliwa kwako. Sio rahisi. Yeyote unayekutana naye jua na milango hiyo, mlango wa adui na mlango wa Mungu. Inategemea wakati gani mlango wake unafunguka. Tuendelee mbele kidogo. Nini anamaanisha anaposema yeye ni mlango? Anaposema yeye ni mlango, maana yake kuna vitu vya kiroho vinapata access ama vinapita kwake. Ninaposema mwanadamu ni mlango, maana yake kuna vitu vya kiroho vinapita kwa huyo mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu yule yule kuna baraka zinapita kwake, lakini kwa mwanadamu yule yule kuna laana zinapita kwake. Ujue vitu vya kiroho wana ulimwengu wao, alafu tuna ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo vitu vyovyote vya kiroho vinahitaji mtu ambaye ana mawasiliano ya kiroho, lakini anaweza kutransform vitu vya kiroho kuleta mwilini. Na huyo mtu ni mwanadamu pekee. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kuaccess, kwa sababu ndani yake ana roho, inategemea hii roho imekuwa dominated wapi, inashikiliwa wapi, inashikiliwa upande wa nuru ama inashikiliwa upande wa giza. Kwa hiyo kama ni upande wa giza, kuna vitu vingi vya mauti vya giza ni rahisi kupita kwa huyu mtu. Na kama ni mtu wa kiroho wa mwanga, ni rahisi vitu vya kimungu vikawa vinapita kwa huyu mtu. Kwa nini unakuja kanisani kwa mchungaji kuombewa au kwa kuhani wako? Unaamini ana uwezo wa kuaccess vitu vya kiroho, si ndio? Kwa nini unaenda kwa mganga? Kwa sababu unaamini mganga ana uwezo wa kuaccess vitu vya kiroho. Kwa hiyo mwanadamu yoyote ni rahisi sana baraka, laana, mavitu yote ya kiroho kupita kwa huyo mwanadamu ambaye uko naye. Unapokuwa unamuona, usimuone kama mtu wa kawaida. Sikiliza, Laban alipomuona Yakobo hakutaka kumwachilia Yakobo aende. Kuna muda Laban anamwambia Yakobo, na leo nimejua Mungu amenibarikia kuliko wewe. Ni ulipokuwa unakuja mali yangu ilikuwa dhaifu, lakini ulipokaa na mimi mali yangu imeongezeka sana. Ni kwa sababu gani anasema hivi? Ni kwa sababu unamuona Yakobo lakini sio Yakobo. Yakobo ana mlango wa baraka ambao umefunguka kwake. Unapokuwa unatembea na Yakobo, hautembei na Yakobo, unatembea na mlango wa baraka zako. Manake kuna watu ambao wana milango ya baraka ingawa ni wanadamu. Ukikutana nao, mimi nakwambia struggle yako ya miaka yote 20, ukikutana na huyo mtu vitu vyako vimeenda. Yaani kuna mtu ukifanya naye kazi lazima vitu vifunguke. Kuna madhabahu ukienda lazima utaendelea. Na hiyo madhabahu ni hii reality. Nasemaga kabisa. Yaani siongei kwa unafiki. Nili experience mimi, David ni shahidi. Tulivyoanzaga sivyo tulivyo. Na watu, mama ni shahidi wa Arusha. Na watu wote ambao wanaenda kwenye madhabahu, tunajua maneno ambayo kuhani aliyatamkia kwenye ile madhabahu. Akija mtu fukara ataondoka na kitu. Akija masikini ataondoka tajiri. Lazima awe na vitu vya kufanya. Sasa ukijua utajiungamanisha na hiyo madhabahu kwa sababu unajua katika hapa kuna mlango wa baraka upo hapa. Na kuna madhabahu zingine ni ufukara. Ukiingia una magari, siku unayoondoka utaondoka una ndala nyekundu kwa bluu. Kimbia. Ukiona madhabahu namna hiyo, kimbia. Ukianza kuona ulikuwa na mtu ambaye hujuani naye, ulipokuwa kabla ulikuwa ni fukara, baada ya kuambatana na huyo mtu vitu vyako vikaanza kukimbia, usimwachie huyo mtu. Baraka zako, mlango wako wa baraka umefichwa kwake. Mtafute huyo Yakobo, kaa naye, usimwache. Akienda kushoto anambia wapi? Yaani una dadisi. Wapi? Dubai. Ah, basi anakutumia $1,000. Hakikisha unafanya fanya shopping, wanunulia watoto. Yeye uje kummaintain mtu ni rahisi sana. Sika unajua. Ukitaka kummaintain mtu hata usi struggle sana. Mpelekee vizawadi vidogo vidogo. Sasa uko wapi? Niko da bwana, naendelea da. 20,000 hiyo. Nunua nunua machungwa pale njiani, nunua nunua mahindi. 20,000 ni ndogo sana, lakini hujui kitu ambacho umekipanda ndani yake. Hakusahau huyo mtu. Amefika da anarudi, sasa vipi? Ah, sasa bwana hapa gari yangu imepata pancha. Ah, usihofu. Ngoja nimlite fundi wangu. Umemleta fundi pale anamsaidia. Ah, sema sasa fulani sasa ananipenda kweli. Pima kitu ulichokifanya ni kidogo sana, kizidi hata 15,000, lakini impact ulioweka kwenye moyo wake, hakusahau huyo mtu. Hakusahau. Ni kwa sababu gani unafanya hivyo? Unajua huu ni mlango wangu. Huyu jamaa simweki mbali. Hapa. Nikienda kushoto niko naye. Akikuza, ushasogea kaka, tumalize, nisamee. Mimi ni mwanadamu tu. Muda mwingine tunanyenyekea, sio kwa sababu tunakupenda sana. Tunajua baraka ambazo Mungu amekuwekea juu yako. Inaitwa hekima ya kimungu. Tunakaa na wewe kwa sababu tunajua wewe ni Yakobo, mimi ni Labani. Mifugo yangu haiongezeki ukiondoka. Lazima nikae na wewe karibu kwa sababu najua una baraka unatembea nayo. Kuna mfalme mmoja wa nchi zile za Kanani alikuwa anaitwa Abimeleki. Sema Abimeleki. Akajifanya yeye ni mwanaume. Alipoingia Abraham na mke wake anaitwa Sara, Biblia inasema Sara alikuwa mzuri kuliko wanawake wote katika ile nchi. Mfalme Abimeleki, sema Abimeleki, akajifanya na macho sana. Akamwangalia yule mama, akamwangalia na baba, akaona akabamu kama kazee hivi. Nyinyi mali za mtu ziache. Wewe unamwona mzee mwenzako unamwona handsome boy. Abimeleki akamchukua nani? Sara, Sarai. Akajifanya kuwa mke wake. Mungu akamtokea kwenye ndoto. Akamwambia, wewe huyo mke ule mchukua huyo. Wewe mrudishe kwa mwenyewe. Alafu Mungu akuishia hapo.
Utasa wa Sarai ukahamia sio kwa Abimeleki, kwenye nyumba yake wote wakawa matasa. Imagine, alimchukua na kumgusa, lakini kitendo cha kumchukua, kuna mlango wa mabaya ukaingia nyumbani kwake. Ukatoka kwa Sara, Sara na utasa, kwa sababu tu ametembea na Sara, mabaya ya Sara yakaingia sio kwake, watoto wake wote wa kike hakuna kupata watoto. Biblia inasema mpaka vijakazi wake, yeyote ambaye alikuwa kwenye nyumba ya Abimeleki alikuwa tasa. Ndio maana wakamwambia huyo mtu sio mtu wa kawaida, ni mlango wa kiroho. Kuna vitu vya kiroho vinapita kwa huyo mtu unayemuita mtu. Sio mtu huyo. Huyo ulekanaye sio mtu, ni mlango wa kiroho. Imagine utasa wa Sara unaenda kwenye nyumba ya Abimeleki kwa sababu Abimeleki ametembea tu na nani? Na Sara. Na kuna watu hawaoni aibu wala hawajiwazi, analala na watu ovyo ovyo tu. Hivi unajua kitu unachokifanya kwenye ulimwengu wa roho? Sijui kama unaelewa. Unalala na huyu, umetoka umelala na huyu, unajisifia. Ndugu yangu, hujui, unachukua God have mercy on us. Kila mtu ni mlango. Sasa huyu ana malango ya umaskini, umelala naye. Umaskini wake umebeba. Huyu ana magonjwa, umebeba. Huyu hasira, umebeba. Kwa sababu unapoenda sikiza, Abimeleki na Sara walilala tu kitanda kimoja, lakini hakumfanya chochote, lakini bado vitu vikahamia kwake. Wewe unayefanya. Ndio maana kuna sifa ukisikia watu wanaongea, ziba masikio. Naambia Mungu warehemu, hawajui kitu wanachokifanya. Hawajui milango wanayofungua na adui kupata access ya kuingia na kuleta uharibifu kwenye maisha yao. Nakwambia baada ya ibada leo utalinda mlango wako kuliko unachokilinda chochote. Wanangu vijana, ninajua miili inawaka tamaa, ila linda huo mlango. Linda, otherwise matokeo yatakwambia hayakatai. Hayakatai. Nimependa hiyo amen. Ukisoma kwenye Mwanzo 19 utasoma mwenyewe, sitaki kusoma hapa. Kuna muda Mungu akataka kuiharibu Sodoma na Gomora, kule ambapo alikuwepo Lutu. Na Abraham aliomba kwa Mungu, afu Mungu akatuma malaika waende Sodoma ili wamuondoe nani? Lutu. Wale malaika walikuja kama wanadamu. Walikuja kama wanadamu. Wanatembea. Na Sodoma na Gomora kulikuwa kuna dhambi ambayo ni dhambi kweli kweli, hadi Mungu anaichoma moto. Usodoma ulikuwa umekithiri. Yaani maana yake ni watu wa jinsia moja kuoana, kufanya vitendo vya aibu. Wale malaika walipoingia, wale jamaa wakawatamani. Wanatamani malaika. Watu wanasema duniani wanatenda dhambi. Sasa hivi watu hawatendi dhambi. Wanajaribu kutenda dhambi. Watu walitendaga dhambi. Malaika wa Bwana wameingia katika ule mji. Watu wakamwambia Lutu, tupe hao wageni walioingia kwako. Lutu akasema nina mabinti zangu jamani, chukueni. Wakasema hivi, wewe mgeni ni nani wa kututengenezea sheria zetu? Tunawataka hao watu. Sikiliza, wale watu wa Sodoma walivyowaona wale watu, waliwaona ni watu. Lutu alipowaona hakuwaona watu.
Na Biblia inasema wakala na wakalala kwa Lutu. Kwa hiyo walikuja kama wanadamu, lakini watu wa Sodoma walishindwa kutambua kwamba hawa sio watu, ni milango ya kiroho ambayo imekuja duniani. Ndio maana kwenye Waebrania 13:2 anasema muda mwingine unapowahifadhi watu sio watu, ni nani? Malaika. Nisitafutie Waebrania 13:2. Unapomfadhili mtu muda mwingine sio mtu, ni malaika. Umepata? Hebu nisomee Waebrania 13:2.
Anasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua.
Sikiliza. Maana msisahau kuwafadhili wageni. Muda mwingine sio wageni, ni malaika. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi, muda mwingine unapomfadhili mgeni sio mgeni, ni pepo. Muda mwingine sio rafiki huyo, ni demon 100%. Manake kuwa makini, ndio maana kuwa makini unayemfadhili. Kuwa makini. Mwingine ni malaika, lakini mwingine ni shetani. Mwingine ni malaika, lakini mwingine ni lijoka. Mwingine ni malaika, mwingine ni lisimba. Kwa sababu vitu vya kiroho vina uwezo wa kufunguka mwilini na wakatumia mwili na usijue. Watu wa Sodoma hawakujua kwamba hawa ni malaika. Walimuona Dave wakajua ni Dave. Kumbe sio Dave. Hawa jamaa ni malaika. Biblia inasema wakawapiga upofu, wakautafuta mlango hawauoni. Wanautafuta mlango hawauoni. Maanake wana macho lakini hawaoni. Watu wa kiroho hao. Sikiliza, ukifungua mlango wako wa kiroho una uwezo wa kufanya vitu ofisini na wasijue hivi vitu vimefanyikaje fanyikaje. Una vitu vya kutamka vikatokea, wanajiuliza vinatokeaje tokeaje? Ni kwa sababu gani? Mlango wako wa kiroho umefunguka. Una uwezo wa kutamka na vitu vikawa. Una uwezo wa kusema na vitu vikawa. Biblia inasema Lutu alikuwa nje, mlango umefungwa. Mara wakamchukua Lutu wakamuingiza ndani. Ameingiaje ingiaje na hawajafungua mlango? Access ya ulimwengu wa roho, una uwezo wa kupita kwenye ukuta. Si unaona ukuta? Mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho. Hebu ngoja nijaribu. Mtu wa kiroho ana uwezo wa kufika sehemu ambapo mtu wa kimwili hafiki. Mtu wa kiroho ana uwezo wa kutamka jambo ambalo ulimwengu wa duniani hawawezi. Wakamchukua Lutu wakamuingiza ndani. Alafu akatoka naye. Alafu wakauwasha mji mzima moto. Watu waliofadhiliwa na Lutu, watu wengine walishindwa kuwafadhili. Nani unayemfadhili kwenye maisha yako? Kuwa makini. Kuwa makini. Kuna watu mlifadhili watu ndio wameleta uharibifu kwenye maisha yenu. Kuna watu mliwakaribisha watu nyumbani ndio wameleta machafuzi kwenye nyumba zenu. Kuwa makini, unayemkaribisha sio mwanadamu, ni mlango wa kiroho. Haujawahi kuwa na hasira, haujawahi kugombana wewe na mume wako, lakini kuanzia huyo dada wa kazi aingie, wewe na mume wako hata kulala mlali pamoja tena. Unajiuliza imekuwaje? Sio imekuwaje, ulifungua mlango bila kujua. Wewe ulimuona ni dada wa kazi, lakini hakuwa dada wa kazi. Ukisoma kwenye Mwanzo 1:26, Biblia inasema hivi, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Alafu anasema akatawale. Akatawale. Sikiza, huyu ni Mungu amekaa na jopo lake, anasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Mungu ni roho, si ndio? Maanake anaposema tumfanye kwa sura, hazungumzii mwili, anazungumzia roho. Kwamba tunamtengeneza mwanadamu ambaye atakuwa na mfano wetu na sura yetu, lakini hakai hapa mbinguni. Tunampeleka akakae duniani. Anakaaje duniani? Tutachukua majibu mavumbi ya duniani, alafu tutamchukua huyu wa mbinguni, tutamweka kwenye yale mavumbi ya duniani. Kwa hiyo akiwa duniani, watu miti itamuona kama mwenzao, lakini kumbe wanashindwa kuelewa sio mwenzao, ni wa kwetu rohoni, ila tumempa jumba la mwilini. Yaani wewe, mwangalie mwenzako, mwambie wewe sio mwilini, wewe ni roho. Yaani wewe ni roho. Huu mwili ni wa hapa, ila wewe sio wa hapa.
Anafanya project ya mwanadamu, anasema tuumbe mtu kwa mfano na sura yetu. Alafu anajua kabisa hii roho haiwezi kuoperate mjini, duniani. Tutafute kitu cha duniani ambacho hii roho itakuwa na uwezo wa kukaa duniani. Ndio maana una access ya vitu vya rohoni wewe, kwa sababu asili yako ni rohoni. Alafu alipomleta akasema amiliki na kutawala. Manake ndani yako kuna utawala, kuna kumiliki, kuna kuongezeka, kuna kuchanua, kuna kufanikiwa, kuna kila access ndani yako. Manake unayekaa naye ana uwezo wa kukusababishia biashara yako ikakimbia sana. Ana uwezo wa kusababishia kazi yako ikakimbia sana. Ana uwezo wa kukufungulia milango mikubwa sana. Ndugu yangu, ukimuona yoyote ana neema hiyo, jua ana mlango wa kiroho kwenye biashara umefunguka, kaa naye karibu. Ukiona ofisini kuna mtu ambaye ana access ya kufika mbali, kaa naye karibu, kwa sababu kuna siku atarecommend jina lako kwa mabosi, wewe huwezi kufika. Atakufungulia mlango ambao wewe hujawahi kufika, kwa sababu huyo mtu ana umiliki ndani yake wa kiroho ambao umeachiwa. Wapendwa, kuanzia leo usimchukulie mtu poa. Sema poa. Usimchukulie mtu poa. Yaani yeyote unayekutana naye msalimie kwa adabu zote na heshima yote, kwa sababu humjui huyo mtu mlango wake wa kiroho ni upi na umefunguka kwa kiwango gani. Ukikutana na mtu unatukana tukana tu, ndugu yangu, haujui unachokifanya kwenye ulimwengu wa roho. Kuna access inafungwa kwenye maisha yako bila wewe kujua. Mtu yoyote muone kama mlango, usimuone kama mwanadamu. Ukikutana na yoyote, ona kabisa hii ni access ya kiroho, nijue namna ya kuenda nayo. Ngoja nikwambie, kuna mfalme mmoja anaitwa Balaki. Sema Balaki. Waisraeli wakafika Moabu, akawaona ni wengi, watampiga. Akamtafuta mchawi mmoja anaitwa Balaam. Sema Balaam. Akamwita akamwambia, Balaam njoo. Njoo hapa kwangu, unilaanie hawa watu. Sikiliza, Balaki kwa nini kumwambia Balaam walaani kule kule? Kuna access anaitaka ya uharibifu iko kwa Balak, kwa Balaam. Njoo nikitembea na wewe, ukiwa unatamka mimi nipo, tunawadefeat. Maana kuna watu wana spirit za uharibifu tunapokuwa tunatembea nao. Kuna wengine wana roho za kumiliki na kutawala na kuongezeka, lakini kuna wengine wana maroho ya laana tunatembea nao. Tuna kina Balaam tumeshikana maana nao. Ukiuliza unasema huyu nimesoma naye alinisaidia kufaulu darasa la 7 sasa. Kwa hiyo unajua spirit anazotembea nazo. Ana malaana anatembea nayo. Ana maufukara anatembea nayo. Na hizi fukara yote ambaye anaambatana naye anamwachia. Hana shida. Na yeye wengi hawajuagi kama wana maroho ya malaana wanatembea nayo. Wanadhani ni kawaida. Wapendwa, sio kawaida. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia leo sitaruhusu mlango wowote upite kwangu, uharibifu wowote uingie kwenye maisha yangu. Kila mitego ya adui kupitia mwanadamu ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu simama, anza kuomba, simama, anza kuomba. Temesha hiyo milango, temesha hiyo milango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafunga kila milango, kila milango, kila milango, kila milango, kila milango. Ninaifunga, ninaifunga, ninaifunga milango yoyote ambayo imepitwa kupitia marafiki zangu, ambayo imetumika kupitia ndugu zangu, ambayo imetumika kupitia watu ninaofanya nao kazi, watu ninaosali nao. Milango yote ya adui inayotumika leo hii ninaifunga, leo hii ninaifunga. Mwanadamu yeyote anayekuja karibu yangu, anayekuja na uharibifu, ninakataa huo uharibifu, ninakataa huo uharibifu. Hiyo milango ninaifunga. Sitateswa na hiyo milango, sitaumizwa na hiyo milango. Milango kwenye ulimwengu wa roho, milango ya magonjwa, kataa hiyo milango, kataa hiyo milango, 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 milango. Hebu muombee mfanyabiashara mwenzako, muombee mke wako, muombee watoto wako wasije wakatumika kama milango. Yes, yeyote ambaye unashikamana naye, Chafuke mahali hapa. Kataa hiyo milango. Meshekotarababa. Rema mama mama mama. Eposheteketekete. Kopo kopo ko. Nione hasira ya Mungu ikiwaka ndani yako. Nione hasira ya Mungu ikiwaka ndani yako. Ikataa hiyo milango, kataa hiyo milango. Milango yote ya uharibifu inayokuja karibu na mimi, ninaikataa. Ninaikataa. Wale Wafilisti, wale Wafilisti, wale Wafilisti wanaokuja karibu na mimi, niliwaone kama marafiki, lakini ni Wafilisti. Leo naikataa, leo naikataa, leo naifunga, leo naifunga, leo naifunga, leo naifunga. Funga hiyo milango, funga hiyo milango. Epasheko takata. Ke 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 ke. Ombea wanaokuzunguka, ombea wanaokuzunguka, wasitumike kama shimo la uharibifu, wasitumike kama milango ya uharibifu. Kataa, funga, funga, funga. Kwenye biashara yako, funga milango ya watu wabaya wanaokuja kufilisi biashara yako, kufilisi mali zako. Kataa, kataa, kataa. Funga hiyo milango, funga hiyo milango. Masheko tarabababa. Ninafunga milango ya watu binadamu wanaotumika kama milango, wanaotumika kama milango kuniletea hasara, kuniletea hasara, hasara kwenye kazi yangu, hasara kwenye huduma, hasara kwenye nyumba yangu. Kila mwanadamu anaingia karibu na mimi mwenye roho za uharibifu, ninafunga huo mlango. Mwenye roho za uharibifu, ninafunga huo mlango. Mwenye roho za umaskini, ninafunga huo mlango. Nimejua leo wewe ni mlango, wewe ni mlango, wewe ni mlango. Sio mtu wa kawaida, ni mlango unatumika huo, ni mlango unatumika huo, ni mlango unatumika huo, ni mlango unatumika huo. Funga huo mlango. Mama, mama, mama. Sheketeketeketa. Reba baba baba. Funga huo mlango, funga huo mlango. Funga huo mlango. Hao kina Balaam waweke mbali. Utasa wa Sara uweke mbali. Wote keshekete. Leba buba baba baba. Hiyo milango inafungwa. Hiyo milango inafungwa. Funga hiyo milango. Hiyo milango ya kiroho. Hiyo milango ya kiroho inafungwa, inafungwa. Esheketekete. Wanaokuja karibu na wewe waende mbali, waende mbali, waende mbali na wewe. Wenye kila laana waende mbali na wewe. Wenye kila uharibifu waende mbali na wewe. Yes, yes, yes. Kwa jina la Yesu funga hiyo milango. Kwa jina la Yesu funga hiyo milango. Esheketekete. Milango ya magonjwa funga. Milango ya magonjwa funga. Milango ya kufilisika funga. Funga hiyo milango. Funga hiyo milango. Hiyo milango, hiyo milango. Ifunge, ifunge, ifunge. Ifunge, ifunge.
Endelea kufunga hiyo milango. Pambania hiyo milango ambayo ni ya mauti. Hiyo milango ya mauti na kuzimu. Hiyo milango ya mauti na kuzimu. Funga hiyo milango, funga hiyo milango.
Yes.
Funga hiyo milango, funga hiyo milango. Hiyo milango ya mauti na kuzimu. Hiyo milango ya tamaa. Hiyo milango ya tamaa. Ifunge hiyo milango. Hiyo milango ya mahusiano mabovu. Mahusiano ambayo sio ya Mungu. Mahusiano ambayo hayatoki kwa Bwana. Funga hiyo milango. Hiyo milango ya ulevi, milango ya uasherati, ifunge leo. Unayo nafasi ya kufunga hiyo milango. Kinywa chako kipanuke, kinywa chako kitamke. Funga hayo malango ya kuzimu, hayo malango ya kuzimu, hayo malango ya kuzimu. Yafunge, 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 yafunge. Hayo malango ya hasara, malango ya hasara, yafunge hayo malango. Malango ya chuki, malango ya chuki, malango ya umbea na maneno, umbea na maneno, umbea na maneno. Hayo malango ya magomvi, malango Kupitia hili somo, yako malango ambayo yanakuzingira, yapo malango, tamka yafunge, tamka yafunge, tamka yafunge. Rabadabakorabadabadia ebria maharabadabada ebradekoramadia.
Yes. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninafungulia milango ya baraka. Ninawafungulia wale wote waliobeba baraka kwenye maisha yangu. Yeyote aliyekusudiwa kutembea na huo mlango wa baraka, kama vile kwa Yakobo mlango ulivyofunguka, ndivyo hao watu watembee na mimi. Ninawavuta sasa kwenye ulimwengu wa roho, wasogee karibu na mimi, watoke mashariki wasogee na mimi, watoke magharibi wasogee na mimi, watoke kaskazini wasogee na mimi, watoke kusini wasogee na mimi. Wale wote wenye milango ya baraka wawe karibu na mimi, wawe karibu na mimi. Ninawavuta sasa kwenye ulimwengu wa roho. Hebu vuta, vuta, vuta hiyo milango, hiyo milango ya baraka, hiyo milango ya baraka. Wale wa baraka, wale wa baraka wanaotakiwa kutembea na wewe, wale kina Yakobo wanaotakiwa kutembea na wewe, ndo hao waita hao hao waliobarikiwa, ule uzao uliobarikiwa, lile kanisa lililobarikiwa, wale wachungaji waliobarikiwa, wale marafiki waliobarikiwa, wale wafanyakazi waliobarikiwa, wale ndugu waliobarikiwa, ndo hao wasogee, hao wavute, wavute kwenye ulimwengu wa roho, waje, waje, waje kwenye ulimwengu wa roho, wasogee kwenye ulimwengu wa roho, wasogee. Wale watu ambao watakupeleka sehemu nyingine, watalipeleka jina lako sehemu nyingine, watapeleka mambo yako sehemu nyingine, ndo hao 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 hao, waje, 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 waje. Wale watu watakaonipeleka kwenye nchi za Ulaya, watakaonipeleka kwenye mabosi wakubwa wakubwa, kwenye makampuni makubwa makubwa, hao ndio wasogee, hao ndio wasogee, waje karibu yangu, waje karibu yangu, waite, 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 wakamate kwenye ulimwengu wa roho, wavute kwenye ulimwengu wa roho. Tamka vitu vitokee, tamka vitu vitokee. Epo shepopo repo kotoropo emendere bebebe eshekoterekete emi babu barada ya baboa eshekandara mama mamandea ebodera bakojete o mandere bekendere bebabaya oboshe baba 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 ekete kete kete kete. Una dakika chache, una dakika chache. Vuta, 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 vuta kila unachokitaka, aina ya watu unaowataka wasogee karibu na wewe, kwa sababu ni mlango huo, kwa sababu ni mlango huo. Huyo mtu ni mlango, huyo mtu ni mlango. Hebu mvute, vuta, vuta, vuta. Wale wafanya biashara unaotamani kutembea nao, wavute, wavute. Yes, wale mabosi unaotamani kuwa nao, wavute, wavute, wavute. Eh mama, mama, mama. Eh mama, mama, mama. Leshe pratoka. Eke seke teke te. Kataa madhabahu zenye umaskini, zenye magonjwa, zenye ufukara. Zikatae, zikatae. Meshekota, mekedera, rebodaya, remashendea, komandira bada, reboshebradaya baba babasha, remandira mama mama masha, okopokopoka seketa, rebadaya baba bash, emandera mamasha, opakataya mama, ekederereada. Vitaumbika, vitatokea, watasogea karibu na sisi, watasogea karibu na sisi. Imekuwa, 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 imekuwa. Baba, asante kwa sababu imekuwa. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu tumejua huu mlango wa watu hatutauacha Adui alete uharibifu. Hatutaruhusu adui apenyeze vitu vyake. Ninaufunga katika kanisa ile kwa watu wote ambao wamehudhuria hapa na wengine ambao wako online. Hiyo milango ya uharibifu kwa watu ninaufunga kwa jina la Yesu. Ninaifungulia milango ya baraka. Watu ambao wamebeba baraka, watu waliobeba nyota, watu waliobeba kibali, watu waliobeba kuheshimika, watu waliobeba kuongezeka, ndo hao watembee na sisi, ndo hao wasogee na sisi, ndo hao katika mwezi wa 11 waende na sisi popote walipo, wanakuja kwa jina la Yesu. Chukua sadaka yako na yale maombi yako matano, chukua. Ushachukua, simama. Sema kwa jina la Yesu, ninaleta maombi yangu haya matano kwa mwezi wa 11. Chochote ambacho nimekiandika ili kiweze kutokea kabla ya mwaka kuisha, ikiwa ni mwezi huo, kabla ya mwezi mmoja kuisha, chote nilichokiandika, cha kwanza kikatokee, cha pili kikatokee, cha tatu kikatokee, cha nne kikatokee, cha tano kikatokee. Semesha, semesha maombi yako. Semesha maombi yako matano, semesha, semesha. Kama ni ujenzi semesha. Kama ni watoto semesha. Kama ni biashara semesha. Kama ni elimu semesha. Kama ni connection semesha. Chochote. Kama ni afya semesha. Baba, asante kwa sababu vinatokea. Kwa sababu vinatokea, nitamiliki. Zile tenda zitafunguka. Zile biashara zitafunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante kwa sababu imekuwa. Asante kwa sababu inaenda kutokea. Asante kwa sababu itatimilika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ikawe, ikawe, ikawe kama nilivyoomba. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru. Amen.